Langu jina ni Mjukuu, mtetezi wa wanyonge, rais wa bunge la mwananchi, na tuko hapa 1960 Embakasi Central Constituency, Kayole South Ward. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa Geoffrey Gachagua, so long as unapigania upate wa chama yako ya DCP, but unafaa kutuambia ni nani unataka kutupea ambaye anataka kuwa governor, na huyu mtu unataka kuleta amewahi fanya nini Nairobi hii? Pili, unataka kuleta mtu ambaye sampuli aina gani? Mimi nataka kuongea na wazazi wa Nairobi, wazazi si vijana, wazazi wa Nairobi. Mtu asikudanganye ya kwamba unataka kupiga siasa ya ukabila, haitakusaidia. Tulichagua Sonko akatimuliwa. Tumechagua Kidero ambaye ilikuwa mjaluo wetu hakutusaidia. Tukachagua NMS ikaletwa Uhuru Kenyatta hakutusaidia. The only man ambaye tunaweza hesabu sisi kama wazazi wa Nairobi ni Johnson Sakaja.
Mbwekse. Mbwekse, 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 Mbwekse.
Hiyo tunaweza hesabu na nitasema yale ambayo Sakaja amefanya. Sasa hivi hakuna watu wa Kanjo ba kumgomo. Mshahara yao kila mwezi iko kwa account. Kwa sababu nani? Mheshimiwa Johnson Sakaja. Ni kitu ambayo ilishinda Kidero, ilishinda Sonko, ilishinda NMS plus Uhuru Kenyatta. But Mbwekse amekuja, Johnson Sakaja, kila kitu imenyoroshwa. Jambo la pili, mambo ya kuajiri vijana. Vijana 8,000 imeajiriwa saa hii. Kata si Green Army. Then mtu anakuambia anataka kutoa Sakaja, anataka kuleta DCP. Shida sio DCP, shida ni uongozi bora. Kuna watu wanaona Nairobi inafaa kuwa ni ya kabila fulani. We cannot entertain nonsense Nairobi. Hatuwezi kubali ndugu zangu. Lazima tuchague kiongozi ambaye kuna malengo. Angalia Mheshimiwa Sakaja, vijana 8,000 ambao wameajiriwa permanent, wakimaliza watapata heri. Tena tuambia unataka kuleta mtu ambaye anakuja kutupea contract, mwezi tatu unatimuliwa, mwezi tatu unatimuliwa. Lazima tu defend kiongozi ambaye anafanya kazi. Mimi si Maragoli, mimi si mtu wa Western, but Sakaja is our son, kazi ambayo anafanya Nairobi. Lazima tukubaliane nayo. Jambo la tatu kwa Sakaja, dishi na county, kitu muhimu kwa wazazi wa Nairobi. Chakula ambacho Sakaja analisha watoto ni chakula ambacho tulikuwa tunanunua kwa hizo shule 70 shillings kila siku. Sakaja kulipana shilingi 5. Leo unakuja tuambie hapa atutoe Sakaja ulete kabila yako. My friend, Mheshimiwa Gachagua, zoea Sakaja miaka 10 Nairobi County. Hatufanyi siasa ya ukabila, tunafanya siasa ya maendeleo. Huwezi kunidanganya mimi niwache Sakaja na shilingi 5, chapo na maragwe, chapo special dengi na mambo ya fruit, ndizi, mawembe, machungwa na shilingi 5. Leo unaniambie sasa niache Sakaja nichague DCP. Kwani sisi ni wagonjwa my friend? Lazima tuangalie yule kiongozi Mkenya wa Nairobi. Ukidanganywa sasa ukabila utalia. Ukitoa Sakaja my friend utalia. Utalia, hakuna mtu atakubali ati chakula shilingi 5, hakuna. But Sakaja amejaribu, watoto wetu wanakula vizuri vizuri, chakula safi. Then mtu anakuambia ati mtu ni ako na kisungu, kisungu atakusaidia nini? Kama pesa basi ndio wanakula, anakuambia kisungu mingi haiwezi kusaidia mtu. Friend, hatutaki ujinga, tunataka kiongozi. Mheshimiwa Sakaja amejaribu. Huwezi linganisha Sakaja na hao magavana my friend. Wewe mzazi wa Nairobi 2027 ukaenda kwa debe, angalia Mbwekse hata Johnson Sakaja na sababu. Nairobi sasa ni kama Ulaya, kila kitu imeng'olewa, Nairobi imewekwa, inameremeta, vijana wako kazi, mshahara hakuna mgomo Nairobi sasa. Wewe umesikia kuna mtu ananungunika hajalipwa? Kila mtu amelipwa. Japokuwa wajinga fulani ndio wako hapa constituency na ward haifanyi kazi. Kuja hii Embakasi Central. Mbunge amechapa kazi kila kitu mahali imewekwa alamu. Haya, enda kwa ward zote tano ya Embakasi Central. Iko sawa, enda hizi kichaka kizungu mingi.
Pigana na mjukuu.
My friend. Huwezi linganisha Embakasi Central na Embakasi East, huwezi. Hiyo huwezi my friend. Huwezi. Mejja Donk ameshinda mkora kwa mbali sana my friend. Mejja Donk ako sawa.
Amechapa lami, kila kitu iko sawa. MCAs wa Embakasi Central, Embakasi bwana, kila kitu. Ward zote ya Embakasi Central, kila mahali imewekwa lami, iko sawa. But enda East,
Ah, huko wamechanganyikiwa.
Kisungu na goons.
Eh, na kuchanganyikiwa. Ajui anataka nini?
My friend.
Ajui anataka kuoa, ajui anataka president, ajui.
Tuwache kudanganya my friend. Mimi niko kwa Sakaja, mimi niko kwa Mheshimiwa William Ruto. Na hii nataka kuambia Wakenya, my friend, Ruto haendi mahali, so hii Ruto. Hao wengine ndio waliharibu Kenya, si Uhuru, si Ruto. Ruto anajaribu kufix problem ambao watu walileta. Europe ilikula na nani? 200 billion. Si Ruto alikula. Kwa Ruto alikopa wapi? Lazima tu defend. Mimi kama mwana Western Region na watu wa Northeastern. Northeastern nilisema ya kwamba Modogashe, Bargatulo lami imewekwa. Enda Garissa County lami nini? Kiwanja ndege imekamilika na nani? William Ruto. Enda Bungoma kiwanja ndege. Kakamega the same. Then unaambiwa hapa hatunapigwa. My friend, Ruto ndio dawa ya Kenya. Kama hutaki Ruto, my friend, hama tu Kenya. Ruto ni mbili, term ni mbili kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Asante sana, Mungu awabariki.